Ninawasalimu wote na ninawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Mara baada ya kuwasalimia, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye kwa kweli Mungu wetu anapasa apewe shukrani nyingi nyingi. Unajua kwa nini? Ukifuatilia mwenendo wa dunia na matukio yaliyoko katika dunia, yaani wewe kuona asubuhi imeanza, imefika jioni, uko salama, aidha uko kazini au uko nyumbani, familia yako wako salama, watoto walienda shule wakarudi salama, una sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hii dunia imejaa vituko, ajali, vifo, matukio yasiyoelezeka, na dunia imekuwa chungu mbovu ya matukio ambayo kimsingi hata lugha ya kueleza haitoshi, isipokuwa kila mmoja tu anapotazama mwenendo wa dunia anabaki kusikitika. Usife moyo. Jioni ya leo tunawaletea habari njema za neno la Mungu. Mungu aliyeiumba dunia, Mungu ambaye anaiongoza dunia, bado ana neno kuonyesha mstakabali wa hii dunia ya kwamba usife moyo, bado yupo anayeishikilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Niwakaribishe katika jioni ya leo, jioni ambayo Mwenyezi Mungu ametupendelea sana, akatupa neema kubwa ya uhai ili tuyasikie maneno ya Mwenyezi Mungu, na tumekwisha kuanza kuyasikia kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ametuletea habari za neno kuhusu ndoa na familia zetu. Na miongoni mwa vitu ambavyo leo vinaomboleza, leo vimesakamwa ni ndoa na familia. Viko vituko vingi vinaiandama taasisi ya ndoa takatifu, na ndoa lengo lake ni kuvurugwa nani? Usikose hotuba za jioni ya leo, si mwingine ni yule adui wa Mungu, Ibilisi na Shetani. Na huu ni mwanzo tu, tutaendelea kuwepo kesho hata kesho kutwa. Kwa hiyo usikose katika vile vipindi vizuri vya habari za kaya na familia. Mtumishi wa Mungu atakuwa na mengi ya kutujulisha ya kwamba yeye aliyeanzisha ndoa bado ana mashauri, ukiyazingatia ukayasikiliza, bado ndoa inaweza ikatengemaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa neno ambalo limetubariki katika jioni ya leo. Niwakaribishe sasa katika hotuba za jioni hii, hotuba ambazo Mungu wetu ametupendelea tuzisikie hotuba hizi, na ninawaongoza katika neno la Mungu jioni ya leo katika somo ambalo lina kichwa cha somo kinasema, kichwa cha somo la jioni ya leo kinasema, E dunia, unatupeleka wapi dunia? E dunia, unatupeleka wapi dunia? Mbona kila kunapokucha mambo yanakatisha tamaa? Sio kwa wafanyabiashara, sio kwa wakulima, sio kwa wafugaji, sio kwa wanataaluma, wafanyakazi walioajiriwa, sio taasisi za usalama na amani za kitaifa, mikoa na wilaya, hata vijiji. Mambo bado yanatisha. Watu wanajiuliza maswali, dunia wapi tunakwenda? E dunia. Karibu katika mada za jioni ya leo, na wale ambao mmekuwa mkitufuatilia katika mtandao wa YouTube kupitia chaneli yetu ya Nitume Mimi TV, ninawashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mkileta mrejesho, namna ambavyo mmekuwa mkibarikiwa. Niwakaribishe tena jioni tulivu, mnaenda kukutana neno jingine ambalo mada inasema, e dunia, unatupeleka wapi dunia? Unatupeleka wapi dunia? Msomaji ambaye atakuwa pamoja nasi atuongoze katika kitabu cha Mika sura ya kwanza aya ya 2.
Naam.
Dunia unatupeleka wapi e dunia? Mbona kila kona maombolezo? Mbona kila kona vilio? Mbona kila kona majanga? Dunia unatupeleka wapi? Watoto wanaomboleza, akina mama wanalia, akina baba nao wanalia. Dunia wapi tunakwenda? Mungu aliyeiumba dunia hii anahitaji kusema nasi jioni ya leo juu ya mwenendo wa sayari dunia. Msomaji,
Nipo mwalimu.
karibu Mika sura ya kwanza aya ya 2.
Mika 1:2.
Ndiyo, Mika 1:2.
Neno la Bwana linasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote,
Tupe habari. Neno la Bwana kupitia nabii Mika linasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote,
sikiliza
sikiliza ee dunia
e dunia na vyote vilivyomo.
na vyote vilivyomo, tega masikio msikilize.
Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu,
Bwana Mungu anataka ashuhudie juu yenu.
yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Bwana asifiwe sana. Ee dunia na wote mwijazao dunia, neno la Bwana linasema sikilizeni. Bwana Mungu anataka ashuhudie jioni ya leo, na anatoa ushuhuda kutoka katika kanisa lake takatifu. Bwana asifiwe sana.
Amina,
Wanaokuletea habari ni sauti ya walinzi kutoka katika kuta za Sayuni. Wanakuletea habari, ee dunia na wote mkaa ndani yake, msitishwe na mwenendo wa hii dunia. Bwana kutoka katika kanisa lake takatifu amewaletea neno jioni ya leo juu ya mwenendo wa hii dunia na nini kinajiri katika sayari dunia. Usikae mbali, fatana pamoja nasi. Bwana kutoka katika kanisa lake amewaletea habari njema wana Mtundu mnaokabili kiima hiki, wote ambao kaya na familia zenu zinazunguka mahali hapa. Bwana anasema makabila yote ya kwamba ni Msukuma, ni Mjita, ni Msumbwa, ni Muha, ni Muhaya, Mgogo, Mngoni, Mzalamo. Bwana anasema ana neno, anataka atoe ushuhuda jioni ya leo, na huo ushuhuda unaletwa na kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana.
amina, amina.
Bwana asifiwe sana. Sikiliza, anataka ashuhudie nini? Msomaji, Nabii Ezekieli naye akasema katika Ezekieli sura ile ya 7, Ezekieli sura ile ya 7 aya ya 5 hadi ya 7.
Naam mwalimu, naam.
Sikia,
Ezekieli sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 7.
dunia na wote mkaamo ndani yake, sikilizeni, Bwana ana neno jioni ya leo.
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi, ni jambo baya,
ni jambo baya, jambo baya la namna ya peke yake.
jambo baya la namna ya pekee yake.
Angalia linakuja,
Angalia linakuja,
mwisho umekuja,
mwisho unafanyaje?
umekuja,
Kumbe Bwana anaposema jioni ya leo anataka ashuhudie kutoka katika kanisa lake takatifu juu ya mwenendo wa hii sayari dunia. Anasema kupitia nabii Ezekieli, ni jambo baya, jambo baya la namna ya pekee yake. Angalia linakuja. Msomaji,
mwisho umekuja,
mwisho unafanyaje?
umekuja,
Wewe mama, Bwana anasema mwisho unafanyaje?
umekuja.
Wewe mtoto, Bwana anashuhudia, anasema hilo jambo baya, mwisho unafanyaje? Baba yangu, Bwana anasema mwisho unafanyaje? Ehe, msomaji, tupe habari.
Anasema mwisho huu umekuja,
Aha, mwisho huu umekuja,
unaamka ukupate.
unaamka ukupate.
Angalia unakuja,
Angalia sana, unakuja.
ajali yako imekujia
Ajali yako wewe ukae kwenye hii dunia, ajali yako wewe sayari dunia. Bwana anasema ajali yako imekuja.
wewe ukae katika nchi hii.
Wewe unaye katika nchi hii, ajali imekuja.
Majira yamewadia,
Majira yamefanyaje?
yamewadia, majira yamewadia,
Rudia hiyo sentensi. Majira. Yeye aliyeiumba hii dunia na vyote vilivyomo aliiwekea nyakati na majira, na anasema majira yamewadia.
yamewadia. Siku ile inakaribia,
Siku ile
inakaribia, siku ya fujo, wala si ya shangwe.
hii. Aha, hiyo siku ya ajali ya hii dunia ni ya fujo, wala si ya shangwe. Wakati fulani kumekuwa na misemo ya watu ambao wamekuwa wakiitumia. Miongoni mwa misemo hiyo nimekuwa nikisikia baadhi ya watu wanasema eti kifo cha wengi ni sherehe. Lakini sio kwenye hii ajali ya hii dunia inayotangazwa kwamba mwisho unaamka, majira yamewadia. Na Waswahili wakasema dalili ya mvua mawingu, na dalili ya dunia hii kwamba ajali yake imekuja ni misukosuko ya matukio haya yanayotokea kila mahali, maombolezo kila mahali, vilio, ni dalili na alama kwamba tayari dunia inakokwenda siko kwenyewe. Ni ajali ya dunia inayokuja. Isaya naye anasemaje? 24:19.
Isaya 24:19.
Dunia haiwezi kaanguka ghafla tu hivi ikiwa katika hata mvua hainyeshi bila mawingu. Na dalili za anguko la ajali ya dunia, Isaya anatuambia
Neno la Mungu linasema kupitia Isaya nabii,
ndiyo 24:19.
dunia kuvunjika inavunjika sana,
Jamani wapendwa, dunia kuvunjika inavunjika sana.
dunia kupasuka imepasuka sana,
Dunia kama kupasuka inapasuka sana.
dunia kutikisika imetikisika sana,
Dunia kutikisika imetikisika sana.
dunia inalewalewa kama mlevi.
Dunia, dalili za anguko la hiyo dunia, inalewalewa kama mlevi. Umeshawahi kuona mlevi amekunywa pombe anavyotembea barabarani?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Barabara hata kama ni pana, kana kwamba haitoshi, anaenda kulia, anaenda kushoto. Ndivyo neno la Mungu linasema, dalili za kuona kwamba dunia inaenda kuanguka ni namna ambavyo inalewalewa, inawayawaya, kila kitu hakiko kwenye mpangilio wake mzuri. Msomaji, tupe habari.
Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena.
Aha. Maskini dunia, dunia inalewalewa, dunia inawayawaya, na mzigo wake wa dhambi unailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka, wala haitainuka, wala haitainuka tena. Mpendwa msikilizaji, na wewe unayenifuatilia, nabii wa Mungu Nabii Yoeli sura ya kwanza aya ya 15 na aya ya 16. Yoeli, msomaji,
Naam mwalimu.
tupe habari za nabii Yoeli, naye anatuambiaje?
Yoeli, kitabu cha Yoeli sura ya kwanza aya ile ya ngapi mwalimu?
Aya ya 15 na aya ya 16.
Aya ya 15. Naam, inasema
Twambie,
15 inasema, ole wake siku hii,
ole wake siku hiyo ya dunia kuanguka.
kwa maana siku ya Bwana inakaribia,
Siku ya Bwana aliyoiweka inakaribia,
nayo itakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi.
nayo itakuja kama uangamivu utoka kwake Mwenyezi.
Je, chakula hakikukatiliwa mbali mbele ya macho yetu?
Asante msomaji. Nabii Yoeli anatuambia kama huamini kwamba majira yamewadia na dunia inalewalewa na kuoyewea kama mlevi na inaenda kuanguka haitainuka, akatwambia uliza wakulima. Je, soma ile pointi, uliza wakulima.
Je, chakula hakikukatiliwa mbali mbele ya macho yetu?
Wakulima wanaomboleza. Miaka mingine ikigeuka ni jua linaunguza mazao yote. Mvua zikinyesha zinanyesha mvua ambazo zimepita viwango, mafuriko yanakuja, mazao yote yanapelekwa. Au hamuyaoni?
Tunayaona, tunayaona.
Munayaona hamuyaoni? Ni sauti ya walinzi kutoka katika kuta za Sayuni wanakuletea habari. Neno la Bwana linasema dalili nyingine ya dunia inaenda kuanguka, wakulima wataomboleza, maana wakiomba mvua inakuja, na ikija inazidi viwango, mazao tena yatasombwa. Yako bondeni yatazamishwa, yako mlimani yatasombwa na maji kupelekwa bondeni, na kila kitu kitaharibika. Nabii wa Mungu anatueleza kwamba kwa wakulima habari hiyo wanayo, na Yoeli huyo bado anatueleza katika lile fungu la 16.
16.
Ndiyo.
Naendelea. Naam, furaha na kicheko mbali na nyumba ya Mungu wetu.
Aha. Yoeli ngapi hiyo umesoma?
1 aya 16.
Yoeli 1 nenda 15 hiyo. Alafu usogee mbele kidogo.
1:15.
Ndiyo. Nenda 1:15 alafu usogee mbele kidogo, nitakuelekeza cha kufanya.
Na ole wake, ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo itakuja kama uangamivu utokao kwake yeye aliye Mwenyezi.
Ndiyo.
Je, mstari wa 16. Je, chakula hakikatiliwa mbali mbele ya macho yetu?
Nenda fungu la 18.
18 inasema jinsi wanyama wanavyougua,
Aha. Kama wewe ni mfugaji, ili ujue ya kwamba neno la Mungu limesema, anasema tazama makundi ya wanyama, namna wanyama wanavyohangaika.
jinsi wanyama wanavyougua.
Leo wanyama wanawekewa dripu, leo wanyama wanadungwa sindano kama binadamu, hali ambayo ilikuwa haipo. Zote hizo ni dalili ya kwamba ulimwengu unakokwenda ni kwenye anguko, na yote Mungu aliyaweka. Naam, tazama wanyama wanavyougua. Msomaji, malizia.
Naendelea kusema, tazama wanyama wanavyougua, makundi ya ng'ombe yamefadhaika kwa sababu hawana malisho. Naam, makundi ya kondoo yamepata mateso.
Asante sana msomaji. Neno la Mungu hapa kwetu unaweza ukaona mvua zinanyesha, lakini kuna watu walio katika mataifa mengine ni ukame kabisa, mifugo inakufa na wakati fulani inakosa maji, inakosa malisho. Na inawezekana mtazamaji unayenifuatia katika mtandao wa YouTube na katika channel yetu ya Nitume Mimi TV, inawezekana unaishi katika hayo maeneo ambayo mifugo imekondeana, hamna malisho wala maji. Nipende nikuelezea kwamba unapoiona hiyo dalili, jua ni kwamba anguko la dunia, tunaenda hatua moja kwenda nyingine. Wakulima, mashamba yako yamesombwa na maji, hata kwa mvua zilizopita msimu na zinazoendelea kunyesha, au yamegharikishwa mabondeni. Jua ni hatua tunaenda dunia yetu katika anguko, wala haitainuka tena. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji, swali linabaki kuwa je, ni nani ataiokoa hii dunia? Nani ataiokoa sayari dunia? Nani ataiokoa? Nani ataiokoa? Wakuu wa nchi wanajaribu kusugua vichwa vyao wakitafuta namna wanavyoweza wakaunganisha mawazo ili kuinusuru dunia. Watu wa uchumi wanaunganisha mipango yao waone namna ambavyo wanaweza wakanusuru uchumi wa dunia. Naam, watu wa afya nao wanaunganisha mawazo yao namna ambavyo wanaweza wakakabiliana na magonjwa ya milipuko yanayotisha kutokea kwenye sayari dunia. Kila watu wanajaribu kutafuta namna ambavyo wanaweza kuiokoa sayari dunia. Swali jioni ya leo, nani wataiokoa hii dunia? Je, ni watawala? Je, ni wanasayansi? Nani ataiokoa dunia? Nabii wa Mungu anatuambia, msomaji, Mika 3:14
Ndiyo mwalimu. Mika 3:14.
anatuambia wanadamu wameanza sasa kutafuta namna wanavyoweza wakaiokoa dunia.
3:14.
Ndiyo, 3:14, Yoeli 3:14,
Naam, kitabu cha Yoeli 3:14.
Yoeli 3:14.
Naam, 3:14 kitabu cha Yoeli inasema 3:14, neno la Mungu linasema makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana i karibu.
Asante msomaji. Yoeli anaona sasa makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana i karibu. Wanakata maneno kutafuta namna ambavyo wataiokoa hii dunia. Makundi mbalimbali, Watu wa usalama wanaunganisha, wanatafuta hata mfumo, hata katika vijiji amani haipo. Watu wa usalama wanajaribu kuunganisha ulinzi shirikishi, kwamba labda warudi hata kwenye ubalozi wa nyumba 10, wanaweza wakadhibiti uhalifu. Makutano makubwa wamo kwenye bonde la ukata maneno ili kuirudisha dunia katika ustawi na amani. Je, nani atailetea amani dunia? Wakuu wa nchi wanakutana katika vikao mbalimbali, lengo ni kuifanyia suluhu dunia, amani ipatikane. Swali, je, amani itatokeza? Amani itatokeza? Ndugu zanguni, kwa sababu tuna neno la Mungu na sisi kama kanisa la Mungu tumewekwa kama walinzi katika kuta za Sayuni, tunawaletea vile neno la Bwana lisemavyo kwa habari za mwenendo wa hii sayari dunia. Tega masikio mahali popote unapofuatilia hotuba hii. Wewe ni mtaaluma, wewe ni mwanasayansi, wewe ni kiongozi wa kitaifa, mkoa, wilaya, tarafa, kata, kijiji, hata ubalozi. Wewe ni mjasiriamali, wewe ni mfanyabiashara. Je, mambo yamekutisha? Tunakuletea neno la Mungu lisemavyo katika mwenendo wa hii dunia. Fatana pamoja nasi. Miaka mingi iliyopita kulikuwa na mtawala mmoja ambaye alitawala dunia, na yeye katika utawala wake akatamani mambo yawe kama anavyofikiria, kama ambavyo watawala wetu wanavyotamani mambo yawe kama ambavyo tunadhani na kufikiria. Niwaletee habari za mtawala huyu. Baada ya kuwa amefikiri na kupita katika mambo hayo, Mungu alimpatia majibu ambayo hayo majibu aliyaweka katika neno lake yawe ramani ya kuwajulisha vizazi vyote hata mwisho wa wakati juu ya sayari dunia. Nataka msomaji wangu twende kitabu cha Danieli.
Naam.
Katika kitabu cha Danieli tunakutana na kisa cha simulizi ya mfalme mmoja ambaye yeye alitamani mambo yawe kama alivyotaka, kama ambavyo leo watu tunatamani mambo yawe kama tunavyotaka. Na katika hali kama hiyo, Mungu akamjulisha majibu kama ambavyo na sisi leo Mungu anatujulisha majibu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huyu si mwingine ni mfalme Nebukadneza ambaye habari zake tunazipata kitabu cha Danieli sura ya 2.
Naam.
Sura ya 2, msomaji, nenda katika ile aya ya 29.
Na kitabu cha Danieli sura ya 2 aya ya 29.
Danieli 2:29.
Na mtasoma kwa neno la Bwana. Wewe e mfalme, mawazo yako yanaingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Aha. Ehe. Ehe. Fungu la 28.
28 inasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Haleluya!
Amina.
Kumbe huyu mfalme aliwaza mambo yatakavyokuwa alipoanza kutawala, mambo yatakavyokuwa anavyotamani mambo yaende, mambo yawe. Alafu neno la Mungu linatuambia yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Rafiki zangu, watawala na wakuu wa nchi ambao mnaitakia amani dunia, na muda mwingi mnawaza mataifa yenu yatapataje amani na ustawi. Mawazo hayo Mungu anayaona mnavyotaabika na kuhitaji mataifa yaingie katika ustawi. Wewe ni kiongozi wa mkoa, wilaya, kata, tarafa, kijiji, hata kitongoji. Naam, wewe ni balozi. Unataka katika ubalozi wako namna gani watu wanaweza wakakaa wakapenda mtaa wako? Niwaambie, hata ipo mitaa mingine watu hawakai, wakiingia mtaa ule Watakaa ni wiki moja, nyumba zao wataziacha, hawatadai hata pesa. Hapa kaliki. Na mpaka watu wanawaza mawazo hayo. Mungu anasema yuko Mungu mbinguni anayafuatilia mawazo yako na anajua unataka nini kifanyike, amani ipatikane.
Amina.
Wewe ni mfanyabiashara, unawaza namna ambavyo biashara yako imekuwa haina matokeo mazuri, unatamani na wewe biashara yako ikupe faida. Mwana anasema mawazo hayo ameyaona na yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Jioni ya leo anahitaji akufunulie siri kama alivyomfunulia mfalme Nebukadneza, na akamwambia haya ninayokufunulia mfalme Nebukadneza yanahusu watu mpaka kizazi cha mwisho. Hiyo fungu la 28. Kumbe kupitia kujifunza habari za Nebukadneza zinatuhusu hata sisi ambao tuko kwenye miisho ya huu ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sikiliza msomaji, twende katika Danieli 2:31.
Naam mwalimu. 2:31 kitabu cha Danieli.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, wewe mfalme,
Aha. Hebu tuone huyu mfalme aliwaza nini? Alikuwa anafikiria nini? Msomaji, tupe habari.
wewe mfalme, uliona tazama sanamu kubwa sana.
Wewe mfalme. Wakati mfalme alipokuwa akiwaza mambo yatakavyokuwa ya utawala wake, kama ambavyo watawala na wakuu wa nchi na wafanyabiashara, kila mtu katika sekta yake anavyowaza mambo yatakavyokuwa, hata mfugaji na mkulima anawaza mambo yatakavyokuwa. Huyu mfalme yeye, Mungu akamletea ndoto, ndoto ambayo ilikuwa na mafundisho yanayohusu vizazi vyote hata nyakati za mwisho. Ndiyo tunaambiwa hiyo ndoto aliyoionyeshwa. Msomaji,
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana
yeye mfalme huyu alionyeshwa sanamu, na sanamu hii iko katika chati hii. Sanamu ile ilikuwa ni kubwa sana,
na mwangaza wake mwingi sana,
na sanamu hii alipoionyeshwa katika njozi yake ilikuwa na mwangaza mwingi sana.
na ilisimama mbele yako,
Hiyo sanamu mfalme ikasimama mbele yake.
na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Twende msomaji.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi,
Sanamu hiyo, kichwa cha sanamu hiyo kilikuwa kimeundwa kwa madini ya dhahabu safi.
kifua chake na mikono yake ya chuma,
Kifua chake na mikono yake iliundwa na madini ya nini?
ya chuma.
We
Tarudia.
umekosea, rudia upya.
Naam, tarudia.
Ndiyo,
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi,
ndiyo, kichwa ni dhahabu safi,
kifua chake na mikono yake
kifua na mikono yake ni ya madini ya fedha.
ni ya fedha,
Madini ya fedha, twende.
tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba,
Lakini tumbo na viuno viliundwa na madini ya shaba,
miguu yake ni ya chuma,
miguu yake madini ya chuma,
na nyayo za miguu yake
nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu ya udongo.
nusu chuma na nusu ya udongo.
Tupe habari.
34.
Aha.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono,
Mfalme anapotazama katika ndoto ya usiku huo, anaonyeshwa hiyo sanamu, kisha anaona jiwe linachongwa bila mikono inayolichonga hilo jiwe mlimani. Aha.
nalo jiwe lile
Nalo jiwe hilo likaja likaipiga sanamu, miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo,
miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo likaivunja vipande vipande.
ile sanamu likaivunja vipande vipande.
35.
Tupe habari.
Ndipo kile chuma na ule udongo, ile shaba, ile fedha, ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja,
Kile chuma, ule udongo, ile shaba, ile fedha, ile dhahabu, vyote vikavunjwa na lile jiwe vipande vipande pamoja,
vikawa kama makapi
vikawa kama makapi, yani pumba, mahali walipopepetea nafaka.
ya viwanda za kupepetea mahali. Upepo ukavipeperusha
Alafu upepo ukaja ukapeperusha vile,
hata pasipoonekana mahali pake.
vikafagiliwa mbali hata pasipoonekana mahali pake.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu
Lile jiwe lililovunja ile sanamu
likawa mlima mkubwa
likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote.
yote.
Kumbuka, mfalme analetewa ndoto hii kwa sababu aliwaza mambo yatakavyokuwa, kama ambavyo wakuu wa dunia leo wanavyowaza, viongozi Wa dini, serikali, wafanyabiashara, kila mtu, wakuu wa familia wanawaza mambo yatakuwaje juu ya hii dunia. Huyu mfalme yeye akaletewa ndoto hii, lakini hii ndoto maana yake inaleta majibu vizazi vyote mpaka mwisho wa wakati. Msomaji, naomba sasa ujiandae kutembea pamoja nasi tuelewe nini maana ya hii ndoto katika Danieli ile sura ya pili.
Naam, nimerudi, nipo.
Danieli sura ya pili, ulikuwa umeishia fungu la ngapi?
Naam. Danieli sura ya 2 mkua aya 34,
Ulikuwa aya 34.
35.
Basi nenda aya 36, tutaenda hadi 45. Tunataka kujua hii ndoto ilikuwa na maana gani ambayo inawahusu wote vizazi vyote mpaka mwisho wa dunia. Lile jiwe ni nini lililokuja likaijaa hii dunia? Sasa hili jiwe likikuwa likaijaa dunia yote, kuna mtu atakayebaki? Yaani uchukulie mfano jiwe kama jiwe, alafu lipanuke lipanuke lipanuke, yaani dunia yote ikaliwe na jiwe. Hapa panahitaji tujifunze ni nini maana yake, na usiondoke. Mungu anatupatia neno jioni ya leo kutoka kanisa lake takatifu. Somaji, tembea,
Nipo mwalimu. Naam, pamoja kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 36 inasema, hii ndiyo ile ndoto, nasi
tupe habari. Ndiyo, hii ndiyo ile ndoto aliyoiota Nebukadneza,
tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
na sisi kama walinzi kutoka katika kuta za Sayuni tunaihubiri tafsiri yake, maana inahusu kila mwenye mwili. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaihubiri tafsiri yake. Tupe habari msomaji.
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo, nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni, ndege wa angani, amewatia mkononi mwako,
Wewe mfalme ni mfalme wa wafalme, Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Ndiyo. Ehe. Ehe. Sikiliza tunapoihubiri tafsiri hii. Mfalme alipowaza kama leo wakuu wetu wanavyowaza, kila mmoja anavyowaza, mkuu wa wilaya anavyowaza, mkuu wa mkoa anavyowaza kwa kutakia mema mkoa wake, wilaya yake, mkuu wa nchi anavyowaza, naam, mkuu wa familia anavyowaza, mfanyabiashara anavyowaza, Mungu anasema, kiongozi, Mungu wa mbinguni amekujalia huo uongozi na utawala ulionao, si kwa uwezo wako wala kwa mbinu zako kama alivyomwambia Nebukadneza, ila ni Mungu alikujalia. Wewe mfanya biashara, biashara ulio nayo ambayo unawaza namna gani naweza ikakua, mmoja anasema hiyo biashara ni Mungu wa mbinguni alikupa. Wewe mfugaji, hiyo mifugo ulionayo, hatua ya kwanza Mungu anakwambia, pamoja na kwamba zinatisha, zinakatisha tamaa, zinaugua, lakini bado hata hiyo mifugo Mungu wa mbinguni ndiye alikupatia. Na sasa anataka akwambie, pamoja na changamoto zinazokabili kila sehemu ulipo mahali pa kazi, kwamba nini kinajiri. Msomaji, tupe habari.
naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Mungu amekupa kumiliki na kusimamia hao wote na hivyo vyote ulivyo navyo. Twende.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu, wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Mfalme akaambiwa, wewe ndiye kichwa kile cha dhahabu. Twende msomaji.
Baada ya zamani zako na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
Asante msomaji, tulia kwanza kidogo. Mfalme anaambiwa, ile sanamu uliyoiona mfalme, wewe utawala wako ni sawa na kile kichwa cha dhahabu, lakini utatawala, hutakutawala milele. Utatawala baada ya zamani zako, kutainuka utawala mwingine mdogo uliofanana na yale mabega na mikono, lakini ya madini ambayo ni ya fedha, Na madini ya fedha kwa dhahabu yanakuwa yameshuka thamani kidogo, dhahabu na thamani kuliko madini ya fedha. Ni mdogo, lakini utatawala kwa amri ya yeye aliye juu. Lakini na wenyewe hautakuwa wa milele. Baadaye kutaingia utawala mwingine uliofanana na ile shaba, na wenyewe huo madini ya shaba thamani yake ni ndogo kwa madini ya fedha. Kwa hiyo kila utawala unaenda unapoteza thamani yake, lakini kwa hakika pamoja na kupoteza thamani juu ya utawala uliopo, utashika dola, ili mjue aliyepanga ndiye anayetawaza watu kuwa wafalme. Msomaji, alafu anasema na wenyewe huu wa shaba hautakuwa wa milele, utainuka utawala mwingine ambao unafanana kama chuma ule wa miguu. Chuma kinavunja vitu vyote, kina nguvu, lakini kwenye soko la thamani chuma kina thamani ndogo kuliko haya madini mengine, lakini muda ukifika watatawala. Msomaji, tupe habari.
Naam, inaendelea kusema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake
Ndio kama ulivyoona zile nyayo za miguu, nyayo za miguu,
kuwa nusu udongo wa mfinyanzi
kwamba zilikuwa nusu ya udongo wa mfinyanzi na nusu ya chuma.
na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika,
Ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika,
lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma,
ndani yake zitakuwako nguvu za chuma.
kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope.
Ehe,
Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watu watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, lakini hawatashikamana.
ehe, ehe. Asante msomaji. Kwa hiyo katika ndoto hii mfalme alijulishwa kwamba mwenendo wa hii dunia utaendelea kwa namna ambavyo kutakuwa na tawala zitakazotawala na kutoka na nyingine inaingia, lakini ndivyo ambavyo uchumi na thamani ya dunia itaendelea kuwa inashuka na kuporomoka, na mwisho itafikia mahali ambapo dunia itatawaliwa ni kwenye nyayo za miguu ambapo kuna vidole 10. Na hizi tawala, utawala wa kichwa ulikuwa ni wa Babeli, ulitawala tangu mwaka 605 hadi 539. Ilikuwa Nebukadneza akitawala mfalme wa kwanza, wakaenda wafalme waliofuata chini ya Belshaza, utawala ule ukaangushwa na Wamedi na Waajemi nao wakatawala kama neno la Bwana lilivyokuwa limetabiri. Tangu mwaka 539 hadi mwaka 331 Wamedi na Waajemi walitawala dunia kwa ukubwa, lakini neno la Mungu halikosei, nao walifika mahali wakatoweka, wakaangushwa na nini? Yale madini ya shaba ambayo ilikuwa ni tawala wa Uyunani chini ya Alexander. Mwaka wa 331 Uyunani ikatawala kwa nguvu, ikatisha, lakini ilipofika mwaka 168 Uyunani nayo ilitoweka kabisa, ilitoweka, haikuendelea kutawala kama neno la Mungu lilivyokuwa limetabiri. Pakafuata utawala uliowakilishwa na miguu ya chuma ambao ulikuwa ni utawala wa Rumi tangu mwaka 168 kabla ya Yesu hajazaliwa hivi KK, na Rumi ikatawala. Ikaanza kutawala tangu 168, miaka ikashuka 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 hadi ikafika moja, wakaanza tena miaka ya moja kuhesabu kupanda, ikaenda hadi mwaka 476 baada ya Yesu kuwa amezaliwa. Rumi nayo, Roman Empire ikafika mahali kadhofika, pakainuka mataifa yaliyoinuka kuitawala dunia, ambayo haya mataifa yalifananishwa na vidole. Mgawanyiko wa mataifa mbalimbali ndiyo yakaanza kutawala dunia. Na mpendwa msikilizaji, hii sanamu ambayo ni matokeo ya ndoto ya Nebukadneza inatupeleka kuonyesha mwenendo wa tawala za dunia mpaka mwisho kabisa kwenye hivyo vidole, ambapo neno limesema ndipo akaona jiwe, na hilo jiwe kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso 2 fungu la 20 linatuambia hilo jiwe ni Yesu Kristo. Yesu Kristo atakuja kusimamisha utawala, ufalme wa Mungu kwenye hii dunia, dunia ikiwa imefika mahali ambapo inatawaliwa na mataifa mbalimbali yaliyowakilishwa na vidole vya miguu. Napenda nijibu hoja.
Kuna watu ambao wamekuwa wakidhani ya kwamba Yesu yamehubiriwa kwa muda mrefu sana, Yesu anakuja lakini hajaja. Wanasema basi haya ishakuwa ni danganya toto. Ukweli ni kwamba hii ni sauti ya walinzi kutoka kuta za Sayuni. Neno la Bwana lisilokosea linasema Bwana alikuwa ametabiri jiwe, yaani Yesu Kristo atakuja kusimamisha ufalme wa Mungu, si wakati dunia inatawaliwa na kichwa wala mabega wala tumbo wala miguu, ila ni dunia itakapofika kutawaliwa na vidole kwenye nyayo za miguu, yaani mataifa mbalimbali. Na fungu la Danieli lilituambia wakati wa utawala huo Mungu atausimamisha ufalme ambao hataachiwa mfalme yeyote enzi wala mamlaka. Na neno likasema watajaribu hawa watawala chini ya mataifa mbalimbali kujichanganya kwa mbegu za wanadamu ili wainusuru dunia kwa nguvu zao waitawale, lakini haitawezekana. Ngoja nikupitishe kwa uchache ya kwamba baada ya kuwa tawala hizo zimepita, kuanzia mwaka 476 mataifa mbalimbali yalianza kushikilia, na haya yalikuwa ni mataifa yale ya Ulaya. Vidole 10 viliwakilisha mataifa yale ya Ulaya: Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Italia, Ureno, Uswisi, Wavandals, Waheruli, Waostrogoth. Haya ni mataifa ya zamani ambayo yalishikilia umiliki na utawala wakati huo. Nachotaka nikwambie, pamoja na kwamba waliendelea, walifika mahali ambapo wakawaza na wao kwamba hii dunia ili tuishikanishe iwe kitu kimoja, lazima tufike mahali wa Uingereza akaoa kwa Ujerumani, Ujerumani akaoa kwa Ufaransa, yaani waozeshane wanawake ili wawe ukoo mmoja. Na ndipo fungu limesema watajichanganya kwa mbegu za wanadamu kutafuta mshikamano, lakini haitawezekana. Na walipofanya hivyo, muda mfupi baada ya kufanya hivyo, mwaka 1914 palitokea vita ya kwanza ya dunia. Pamoja na kwamba mchakato huo wa kuozeshana wanawake ulikuwa umewasilishwa na Malkia wa Uingereza Victoria, ambaye yeye enzi hizo ndiye ambaye ziwa letu Victoria lilibeba heshima ya jina lake Malkia Victor wa Uingereza, na ndiye aliteta ushawishi kwenye yale mataifa ya Uingereza waozeshane wanawake ili dunia iwe ukoo, ili pasitokee vita. Lakini kwa sababu neno la Mungu halikosei, mwaka 1914 palilipuka vita ya kwanza ya dunia ya ulimwengu ulishangaa. Vita ikalindima hadi 1918. Ilipoisha vita 1919, wakakaa wakaanzisha Nation Nations, shirikisho la mataifa. Wakasema tunafanyaje sasa? Mbona kila mbinu imefeli, tena tunaibuka vita. Wakakaa wakaweka shirikisho hili, haya mataifa ya Ulaya wakaungana, wakaendelea kwamba washirikiane ili pasitokee tena vita. Wakaenda, nikwambie neno la Mungu halikosei. Ilipofika mwaka 1925 pakatokea anguko la uchumi wa dunia ambao haijawahi. Uchumi wa dunia ukaharibika, uchumi ukaanguka. Na wakati huo wakatazama muungano wa Umoja wa Soviet na nchi za kikomunisti, wakati huo zinainuka, wakafikiri kwamba huenda hawa ndio wanaweza wakaishikilia dunia, maana wameinuka, wamekuwa na nguvu. Lakini hawa nao hawakuweza kuitawala dunia wakailetea amani, hawakuweza. Na wakaendelea na wale muungano wa shirikisho la mataifa. Ilipofika mwaka 1938, ndugu zanguni, paliibuka vita nyingine tena ya pili ya dunia. Vita ikalindima, vita ikalindima. Lakini ilipofika mwaka 1945 wakakaa chini, wakaanzisha kitu kinaitwa United Nations. Hii ni jumuiya ya mataifa, Umoja wa Mataifa. Mataifa yote yakaanza kutengeneza chombo kinaitwa UN. Wakakaa ili wawe na maazimio ya pamoja, pasiwepo kundi linalobaki, kutengeneza ajenda za pamoja za kuiletea dunia amani. Lakini nataka niwaambie, tangu imeanzishwa UN mwaka 1945, mataifa yamegombana taifa na taifa, mmeshuhudia vita kila sehemu, amani haikuwezekana kupatikana. Swali tunayojiuliza mpaka sasa, nani atailetea dunia amani? Nadhani ndilo swali. Tumeona kila hatua inayojaribu kufanywa kuinusuru dunia ndiyo inaendelea kudidimia zaidi. Swali tujiulize, nani ambaye tunaweza kumwamini Ailetee dunia hii amani. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayenifuatilia, neno la Mungu limesema katika kitabu kile cha Yoeli kwamba makutano makubwa wako katika bonde la kukata maneno hivi sasa. Msomaji, soma hilo fungu,
Yoeli.
Yoeli
Naam, kitabu cha Yoeli sura ya ngapi mwalimu?
3:12.
Yoeli 3:12.
Sasa hapa tunaenda kuangalia kwamba kila hatua inayofanywa kwa juhudi za kibinadamu haitoboi kuleta matunda ya amani na ustawi. Swali tujiulize, wapi tunaweza tukapata msaada wa kuirejesha dunia katika ustawi? Tuwaulize manabii. Tunapoenda kuhitimisha majifunzo jioni ya leo, tutahitimisha kwa kuwauliza manabii mbalimbali watupatie. Yoeli 3, msomaji, aya ya 12 uende hadi 14.
Yoeli 3:12.
Yoeli 3:12.
3:12, kitabu cha Yoeli inasema, mataifa na wajihimize,
Ndiyo, tupe habari. Nabii anasema kwa sababu kila hatua inayofanywa haileti matokeo, mataifa sasa na wajihimize.
na wajihimize, wakapande juu katika bonde la Yehoshafati,
Mataifa wanajihimiza, naam, wanahimizana, wakuu wa nchi, wafanyabiashara, kila sekta, wakuu wa familia wanahimizana, wanapanda kwenda wapi? Kwenye bonde.
katika bonde la Yehoshafati, maana huko ndiko nitakakoketi ni wahukumu mataifa yote yaliyo pande zote.
Twende. Ehe. Bwana anasema wanapojihimiza mataifa wanaenda kukutana kwenye bonde la Yehoshafati. Bwana ndiko amechagua atakapoketi kutoa hukumu ya dunia hii. Msomaji, tupe habari.
13 anasema, haya utieni mundu, maana mavuno yameiva.
Aha. Ndiyo. Neno la Bwana linasema kuambia malaika na wajumbe wake, tieni mundu, mavuno yameiva.
Njooni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa.
Njoni. Shinikizo limejaa. Shinikizo gani hili ambalo limejaa? Mungu anahitaji avune hii dunia. Anapoivuna ni makundi mawili. Mbegu safi, wale wana wa ufalme ambao walisikia mbegu ya neno la Mungu ikihubiriwa, wakaliamini wakalipokea, wanavunwa kupewa uzima wa milele, ndio wanaoenda kutawala pamoja na Kristo. Wale wengine waliokataa wanaenda kukanyagwa kama shinikizo. Somaji?
Mapipa nayo yamefurika, kwani uovu wao ni mwingi sana.
Aha. Uovu umekuwa mwingi. Bwana anataka avune hii dunia. Bwana anataka kuvuna dunia. Na leo tunapanda neno la Mungu. Yeye anayelipokea pando la neno hili anavunwa kwa kupewa uzima wa milele. Ndiye yule anayeenda kutawala pamoja na Kristo kama jiwe anapovunja falme na tawala zingine. Ila wale ambao wamekuwa wanacheza na habari za wokovu, kanisa la Mungu linapoleta habari njema namna hii hawajali. Bwana anasema mapipa yamefurika uovu na atakanyaga kama anayekanyaga ndizi au zabibu. Na kinachotokea ni kutiririka michuzi ya damu, maana ni maangamivu ya Bwana. Kwa watoto wa Mungu waliosikia habari njema za ujumbe, habari njema, watatawala pamoja na Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na warejesha kwa neno la unabii, ni sauti ya walinzi kutoka kuta za Sayuni, tukiwaambia, dunia unatupeleka wapi dunia? Dunia hatua moja baada ya nyingine inaenda kwenye anguko. Ila wale waliomwamini Yesu na neno lake wanapata uzima milele na kutawala pamoja na Kristo. Wale waliokataa habari njema za neno la Mungu wanaenda kupotea na kuangamia. Unachagua upande gani? Rafiki yangu, unachagua upande gani? Maana mwenendo wa dunia unauona mwenyewe unavyokwenda, na neno la Mungu linatuonyesha kinachojiri mbele yetu. Unachagua upande gani? Sikiliza. Na kwa sababu hiyo, kitabu cha Isaya 24, msomaji, hapa tunaenda kuwauliza manabii wanatuambia nini kinatokea.
Ndipo
Dunia inabaki makundi mawili, na habari inayoileta jioni ya leo, lazima uchague kundi mojawapo katika haya mawili. Kundi la kwanza ni wale wanaokubali kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. Yesu anapokuja unatawala pamoja na Yesu. Wale watakaokutwa hawajafanya maamuzi ya kumpokea Yesu wanaangamia, ni maombolezo na kilio. Wewe baba Na mke wako na watoto wako na chochote unachokimiliki na kujivunia kinaenda kuharibika kabisa. Usalama, habari njema ya ufalme inapohubiriwa, mwamini Yesu, mchague Yesu, utatawala pamoja naye. Haleluya, haleluya, tutatawala pamoja naye kama tukijali wokovu namna hii, tunatawala pamoja namna sio mrefu.
Amin. Amina.
Msomaji, tupe habari
Kitabu cha Isaya 24
Isaya 24, tunaenda kuangalia Isaya tuambie aya 3 na 4.
3 na 4.
Ndiyo ninasemaje?
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, dunia hii itafanywa tupu kabisa,
Tupe habari. Aha. Dunia hii, sikiliza, hakuna cha makundi ya ng'ombe, kwamba mimi nina makundi ya ng'ombe na makundi ya mbuzi, ninamiliki M-Pesa, nina duka, nina gari na boda. Dunia hii itafanywa namna gani?
itafanywa tupu kabisa.
Tupu kabisa. Tupe habari.
Dunia hii itafanywa tupu kabisa
Aha.
na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Anayesema ni Bwana aliyeiumba dunia. Tupe habari.
Dunia inaomboleza,
Dunia sasa inaomboleza.
inazimia.
Ndiyo maana unaona majanga ya mabadiliko ya tabia nchi ni dalili ya kwamba dunia hata hivyo haitaponyeka kama sio kumtafuta Yesu, kama sio kumtawaza Yesu. Yeye ndiyo mfalme, haiponyeki. Wakuu wa nchi, wakuu wa familia, wakuu wa uchumi, dunia haiponyeki kwa juhudi za kibinadamu. Salama pekee yeye aliyeiumba anasema ni kumwamini yeye na neno lake, ndipo usalama unapokuja, ili kumruhusu Yesu Kristo aanzishe ufalme wake. Haleluya.
Amina.
Twende msomaji.
Dunia inaomboleza, zimia.
Dunia inaomboleza, inazimia.
Ulimwengu unadhoofika,
Ulimwengu unazofika unazimia.
unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Oh, hata wakuu wa dunia wanakata tamaa, wanadhofika. Msomaji, tupe habari.
Mstari wa 5.
Aha.
Tena dunia imetiwa unajisi
Dunia imetiwa unajisi
kwa watu wanaoikaa,
kwa watu wanaoikaa dunia, kwa maana
kwa maana wameziasi sheria,
wameziasi sheria,
wameibadili amri,
wameibadili amri,
wamelivunja agano la milele
wamelivunja agano la milele. Sikiliza, kumbe tatizo kubwa ambalo linaifanya dunia ianguke, wameziasi amri za nani?
za Mungu,
Za Mungu. Wameibadili amri ya nani?
ya Mungu.
Na ndiyo maana Mungu anaamua asimamishe ufalme wake, na wale wachache watakaokuwa wamekubali kuzitunza amri za Mungu kama Mungu alivyoziagiza. Hiyo ndilo anguko la dunia. Hivyo mtu yeyote anayefanya juhudi zozote za kuitafutia dunia amani haipatikani isipokuwa ni kurudi katika mapito ya Bwana, amri za Mungu zitiiwe na wala si amri za wanadamu.
Amen.
Hapo ndipo jibu tosha ambalo Mungu analikusudia.
Amina.
Nje ya hapo wataunganisha nguvu za kusaka amani, kila wasema hapo ni amani na salama, ndipo uharibifu unawajia kwa ghafla, wala kwa hakika hawataokolewa. Sikiliza, tunapoenda kumalizia, yako makosa makuu mawili. Makosa makuu mangapi ambayo naenda kumaliza nayo, ambayo yanatendwa na dunia na wakaaji wa dunia wameyatenda, na kwa makosa hayo makuu mawili, hata kama pangeungana majeshi ya dunia nzima, dunia haitaponyeka.
Mawili.
Labda turudi kuungama na kutubu juu ya haya makosa makuu mawili. Kosa la kwanza, wamemwacha Bwana na kutegemea akili zao na kutegemea nguvu za kibinadamu. Nabii Yeremia anatuambia juu ya kosa hili, Yeremia 17 aya ya 5 hadi ya 8. Ndugu zanguni, hii dunia kuna aliyeiumba na vyote tunavyoviona, na yeye akaiwekea amri na sheria na taratibu hii dunia ili ienende katika ustawi wake. Lazima tukubali kuzitunza hizo amri. Lakini kosa tunapomwacha Mungu na kuwainua binadamu na kuinua viumbe kwamba ndivyo vipewe sifa badala ya Mungu, kwa kosa hilo yeye aliyeishikilia dunia anaamua kuivunja. Somaji,
Naam, kitabu cha Yeremia sura ya 17 aya 5 hadi ya 8.
Kosa la kwanza, tupe habari.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Bwana anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Baba yangu, mama yangu, hivi wewe familia yako inapoingia katika shida, aidha watoto wanaumwa, aidha changamoto, tegemeo lako ni kwa nani? Wako wengi wanaenda kukimbilia kwa waganga wakiamini ya kwamba watapata msaada. Bwana anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, wakati moyoni mwake amemwacha Bwana. Wako watu ambao magumu yanapotokea na hata mataifa yanaamini nguvu za majeshi, nguvu za uongozi, lakini niwaambie, hata majeshi bila mkono wa yeye aliyeiumba dunia hayawezi. Tumtafute Mungu pamoja na juhudi za majeshi, juhudi za nguvu zetu, lakini cha kwanza iwe ni kumtafuta nani?
Mungu.
Mungu wa mbinguni. Tupe habari msomaji.
Mstari wa 6, maana atakuwa kama fukara nyikani,
Aha. Anayetegemea mwanadamu atakuwa kama fukara wa nyikani. Twende.
hataona atakapotokea mema,
Hawezi kuona jema lolote.
bali atakaa jangwani palipo ukame,
Yaani ni sawa na mtu huko jangwani palipo na ukame, hapana maji. Siku zote ni matatizo na taabu, siku zote ni ngorane. Na ndiyo maana kila vikao vya Umoja wa Mataifa wakitafuta amani, nchi fulani vita imelipuka tena, utasikia imelipuka vita. Ni kwa nini? Wanatafuta njia za amani, lakini yeye aliye chanzo cha amani, Mungu muumbaji, amewekwa pembeni. Somaji,
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
maliza.
Amebarikiwa mtu yule.
Haleluya!
Amina.
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana.
Bwana.
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Tupe habari.
Amina.
Aha.
Ambaye Bwana ni tumaini lake.
Ambaye Bwana ni tumaini lake, maana
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji.
uenezao mizizi yake karibu na mto.
Unazaa matunda. Je, biashara yako imekuwa inakuhuzunisha kwa sababu haina matunda? Wapi ulikosea? Ule mzizi, lile tunguli, ile hilizi, ondoa, mtegemee Bwana na utaona miradi yako itazaa matunda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Je, kitongoji chako kimekuwa na majanga makubwa? Uhalifu umetisha? Je, ubalozi wako watu hawakai? Nyumba zimebaki maganja, hazina wapangaji kwa sababu ya wachawi? Ni kwa nini? Imani zimejengwa juu ya wanadamu. Geuka leo, mtegemee Mungu, utaona maeneo yako yanakuwa paradiso ndogo. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mwanaume mmoja, yeye huyu baada ya hapo alienda mbinguni, ni Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yeye alikuwepo. Ngoja nikwambie, wakati mabadiliko ya tabia nchi yalipovuma, upepo kwa kasi katika bahari, vyombo vikataka kuzama, watu wakagundua kwamba hatuwezi kuchota maji kwenye mitumbwi, tukaweza. Yupo Yesu, wakamuita Yesu tuokoe. Yesu aliposimama alinyosha mkono, kukawa shwari kuu. Je, dunia inatishwa na mabadiliko ya tabia nchi? Yuko Yesu akiitwa, majanga yote akisimama, kutakuwa shwari kuu. Yesu huyu akatembea na mkutano, wakahisi njaa, hawana chakula. Je, familia yako imekuwa na ukata wa chakula? Taifa lako, mkoa wako, wilaya yako imekuwa haivishi chakula? Je, mazao yamesoma yamegharikishwa na mabadiliko ya tabia nchi? Yuko Yesu alilisha watu 5,000 kwa visiasi za mikate mitano na visamaki viwili, na wakaokota mabaki vikapu 12. Yeye akisimama, familia itashiba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, unatishwa na vifo? Yeye akiwa anatembea akakutana na msafara, wanaenda makaburini kuzika. Alikuwa ni mtoto wa mwanamke mjane, anaenda amekufa. Yesu anapokutana na msafara anawaambia simama. Wanashangaa, nani yule anasimamisha msafara wanaoenda kuzika? Jeneza litoke, anakwambia shusha.
Yesu analigusa jeneza, anamwambia mtoto simama. Mtoto akafufuka. Nikwambie, huyu ndiye ufufuo kweli na uzima. Ukimwamini hata ujapokufa, wanao watakapokuwa wamekufa, wanao waliokufa, ukiwa na Yesu anapokuja atawafufua na kutawala pamoja naye.
Amina.
Huyu ndiye ulimwengu unahitaji umuone. Huyu ndiye tunamleta kwenu, na kila mmoja jioni ya leo ukimwamini na kumpokea. Sikiliza Yesu anavyosema, Ufunuo 3 aya 20. 3:20. Sikiliza.
Ufunuo sura ya 3 aya 20.
Sikiliza anavyosema huyu mwanaume.
Naam, kitabu cha Ufunuo 3:20 inasema,
Yesu Kristo anavyosema. Mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo anasema.
tazama nasimama mlangoni
Jioni ya leo anasema Yesu, tazama nasimama mlangoni nabisha.
nabisha. Mtu akisikia sauti yangu,
Mtundu, nasimama mlangoni nabisha. Wewe mama, nasimama mlangoni nabisha. Wewe mtoto, Yesu anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Wewe mkuu wa nchi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkuu wa kijiji, kitongoji, Yesu anasema nimesikia mawazo yako, nimesikia unahitaji amani, usalama. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Aha.
mtu akisikia sauti yangu
Mtu akiisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake.
na kufungua mlango, nitaingia kwake, na mimi nitakula pamoja
Nani Yesu? Nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
na yeye pamoja na.
Unajua, wakati fulani mumechangia kwenye meza za vyakula misukule. Wakati fulani watu wanalalamika, amesaga kopo tano, siku mbili zimeisha, unaenda wapi unga hajui. Yesu anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akifungua mlango wa moyo wake, nitaingia, nitakuwa na kula naye mezani. Hakutakuwa na mzigo wala nguvu ya giza tena kwake.
Amen.
Kiongozi wa taifa, mkoa, wilaya, kijiji, fungua moyo, atakuongoza katika kutawala taifa, katika kichwa cha Bwana, na hayo yote Bwana atayatengeneza. Ni habari njema iliyoje! Wangapi jioni leo wanasema nimeisikia sauti ukibisha Yesu, ninasimama. Simama pamoja nami, simama pamoja nami. Pendwa mtazamaji na msikilizaji na tufuatia katika mtandao wetu wa YouTube, mahali popote ulipo katika channel yetu ya Nitume Mimi TV, nikukaribisha ya kwamba fungua moyo. Huyu Yesu ndiye anakuja kutawala hii dunia. Huyu Yesu ndiye anakuja kufuta machozi. Huyu Yesu ndiye anakuja kuleta amani, na anatafuta raia wa kutawala pamoja naye. Na anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango wa moyo wake, nitaingia kwake. Oh, asante Yesu. Ni jioni ambayo natamani naporudi nyumbani nitembee pamoja nami. Chakula cha usiku leo napokaa mezani na mke wangu na watoto wangu na Yesu Kristo tuwe pamoja, maana umesema uko tayari kuwa pamoja nasi. Yesu Kristo, ingia sasa. Tazama mama huyo, tazama mtoto huyu, tazama yule baba anatamani moyo wake anaufungua kwako, anatamani uingie, anatamani uingie. Tembea uje jioni ya unapotea wito, tunahitaji tuombe, tumtawaze Yesu katika mioyo. Tunahitaji tuombe. Wewe mama, wewe baba ulioko mahali hapa, njoo jioni ya leo, jitoe kwa Yesu. Nakwambia jioni ya leo utaondoka na mibaraka ya Yesu. Machangamoto zile, tabu zote zitakoma, maana umeenda na mwamba wa Israeli, Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amin.
Bwana akubariki sana. Na huu ni mwanzo, na kesho atakuwepo, na kesho kutwa, na bado tuna mada za kutosha. Tembea uje, tembea uje, tembea uje, tembea uje, sogea uje. Tunahitaji kuomba ombi la pekee. Inawezekana kwa namna fulani umekuwa na magumu na changamoto. Tunapokuambia tembea uje, ni kuondoka na mibaraka ya Yesu Kristo jioni ya leo. Wala usidhani ni mchezo. Tembea tu uje, maana unakuja mbele za Mungu aliyekuumba. Wasaidie, msaidie yule mama asogee. Tunaomba na Mungu yupo mahali hapa, atakutendea yale yote unayohitaji. Tembea uje kijana, tembea uje, tembea uje. Ni jioni ya kufanya maamuzi. Fanya maamuzi. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Asante binti, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Maamuzi unayofanya leo, haya maamuzi, wengi ambao wanasita watakuja kukumbuka na kutamani nafasi kama hii wakiwa wamechelewa. Bwana awabariki sana. Mama, Mungu akubariki sana. Tumewaletea habari njema. Hii dunia unazoiona inavyotisha, lolote liko linalokuja muda sio mrefu. Huu ulimwengu una jambo, na jambo ni kuja kwa Yesu. Hii dunia inaenda kupigwa, inaenda kuanguka. Wenye heri ni wale waliomwamini Yesu, na tatizo ni kwamba wameziacha amri za Mungu.
Wamehalifu agano la milele. Ndugu zanguni, huu ni mwanzo. Barikiwa sana. Wapokee watu wa Mungu wanakuja. Mama, Mungu akubariki sana. Bwana akutie nguvu. Na niwaambie jioni ya leo, mnaenda kukutana na mkono wa huyu Yesu. Ikiwa ulikuwa na magumu, yeye alisimama akasema, upepo tulia, kukawa na shwari kuu. Una shida gani nao kubabaisha? Yesu yupo na ndiye anatafuta watu ambao anahitaji kutawala nao. Mmechagua vyema. Je, yupo mtu mwingine? Na ninahitaji karani, chukua majina hao, tutakuwa tunaendelea kuwaombea majumbani. Tunaendelea kuwaombea. Tunaandaa watu ambao Yesu anakuja kutawala pamoja nao.
Tutawapa zawadi.
Asante. Ninaambiwa kesho hawa mliokuja tutawapatieni zawadi ya vitabu vyenye masomo haya tunayoendelea kuwafundisha hapa. Kwa hiyo kesho msikose. Andika majina, huenda kesho wakawepo wengi zaidi, ila hawa waliojitoa leo watakuwa kipaumbele cha kwanza kuwapatia vitabu vyenye hizi mada, ili anapoenda hata nyumbani kile kitabu watasoma na familia. Haya masomo ni muhimu, na wale mnaotufuatia katika mitandao yetu ya YouTube mahali popote pale ulipo na kupatia wito, kata shauri. Tunakualika kujiunga na kanisa la Mungu, wanaoshika amri za Mungu. Mgogoro wa dunia, wameacha amri za Mungu, wameibadili amri ya 4 inayohitaji siku ya 7 ya ibada, wameiacha. Leo tumewarudisha kwenye amri ya Mungu, na Yesu anapokuja anataka atawale na wale wanaotunza amri za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mahali popote ulipo, pengine umekuwa na changamoto, unatufuatia katika mtandao wa YouTube, unaweza ukafanya maamuzi. Napoenda kuomba kwa ajili ya hawa rafiki walioko mahali hapa, amini ya kwamba Bwana anaenda kuonekana katika maisha yako. Bwana anaenda kukutendea kule uliko, haijalishi ni nje ya Tanzania, unatufuatia katika masafa ya YouTube, basi wewe unaenda kukutana na mkono wa Yesu Kristo. Ikiwa tatizo lako ni njaa, Yesu alilisha kwa visamaki chache viwili na mikate mitano. Amini ya kwamba familia yako inaenda kujazwa na kulishwa kwa pendo la Mungu.
Amina.
Pengine nchi yako tatizo lako ni vita, wewe mkuu wa nchi, pengine unayetufuatia katika mitandao yetu, amini ya kwamba mchague Yesu. Mgogoro ni kuacha amri ya ibada. Amri ya 4 anasema niliwapa sabato iwe ishara kati ya mimi na ninyi, lakini mmeziasi sabato zangu. Huo ndio mgogoro. Unaporudi katika mapito hayo kuitunza amri ya Mungu, amini ya kwamba lolote utakaloomba Bwana atatenda. Nami jioni ya leo kama mtumishi wa Mungu naenda kuomba. Ikiwa kuna mmoja alikuwa anasumbuka na nguvu za giza, mapepo, mizimu, maruani, kila aina ya nguvu ya giza tunafunga na kusambaratisha. Tunamwalika Yesu, malaika watakatifu anatembea na kila mmoja katika jioni ya leo.
Amen.
Nahitaji kuomba, nahitaji kuomba. Je, yuko mtu mmoja kabla sijaomba? Je, mama, Bwana akubariki sana. Sogea, nahitaji niombe baraka. Sogea, Mungu akubariki. Je, yuko mwingine? Nahitaji kuomba kwa mamlaka ya Bwana aliyetuagiza kuja hapa. Tukileta neno hili, tunatafuta raia kwa ajili ya ufalme wake. Nahitaji kuomba sasa. Mahali mlipo watu wa Mungu, niwaalike kwa heshima na unyenyekevu. Tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba. Moyoni mwambie Yesu asante. Hii jioni ni jioni ambayo nimekutana neno linaloponya na nimefungua moyo. Yesu, nahitaji uingie. Unapoingia nitembee pamoja nawe. Mwambie ile shida uliyokuwa nayo, aidha ni ndoa, ni biashara, ni familia yako, chochote, au labda wewe ni kiongozi unatawala watu lakini hawatawaliki, uko kwenye ofisi mambo hayaendi, uko kwenye kitengo fulani, wewe mwambie Yesu kwamba asante kwa sababu nimekuchagua moyoni mwangu. Yale yote magumu yafanye kuwa rahisi jioni ya leo, yafanye kuwa rahisi jioni ya leo. Kinywani mwangu siku zote patoke ushuhuda kwamba nilikutana na Mungu anayeokoa, na nifanye kutulia katika kanisa lako siku zote za maisha yangu. Nahitaji kuomba sasa, na fumba macho ninapoomba. Baba mtakatifu, Mungu wa milele unayetupenda sana, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru jioni ya leo, ninakutukuza jioni ya leo, ninakuinua jioni ya leo kwa namna ambavyo upendo wako hauwezi ukatamkika katika vinywa vyetu. Jioni tulivu hii, neno lako umelifunua katika mlima huu, watu wako wamelisikia neno lako. Yesu, wametembea, wamekuchagua, wanatamani wanapotoka hapa utembee pamoja nao, wajaze furaha moyoni mwao, wafanye kuwa nuru. Na ikiwa na changamoto kwa nyumbani, Bwana, kwa sababu utaenda pamoja nao. Je, kuna neno gumu linalokushinda wewe? Hapana. Tunaamini wanapoondoka, kwa sababu mioyo yao wamekutafuta kwa dhati, magumu yote yanaenda kurahisishwa. Bwana, tunaamini ya kwamba wafanye kusubiria ahadi zako katika kanisa lako. Mgogoro wa dunia ni kuvunja amri zako. Wewe ulisema siku ya saba ni ibada, Ulimwengu siku ya saba unaigeuza na kufanya shughuli za kazi na biashara, na wala hawajali. Na kwa matokeo hayo dunia imeingia katika laana, na umeahidi kuiangamiza, uanzishe utawala mpya na wale wanaokuchagua. Hawa wote waliokuchagua wafanye kuwa raia wema katika ufalme wako. Wako wengi wanatufuatia katika mtandao wa YouTube, katika channel ya Nitume Mimi TV, kila mahali anayetufuatilia akifungua moyo tunamuombea ombi hili. Yesu, jaza kwa pendo mioyo yao, rahisisha magumu yao. Tunafunga nguvu za giza katika viwanja hivi, katika kitongoji hiki. Mapepo na wachawi ambao wamekuwa wakitesa watu wa Mungu, wageuze mioyo yao nao wakutafute wao, waache hirizi na matunguli, ili na wao wajisalimishe waokolewe. Watu wako walale unono, bariki miradi yao, mashamba yao, kila kazi, kila ofisi, kila taaluma. Yesu, mtoto wako aliyechagua kuchagua wewe, bariki kila lote analoshughulika nalo. Tunapoahirisha jioni ya leo, ni kwa kishindo na matumaini ya kwamba kesho tena utatuleta tena kwa wingi zaidi, na utatuandalia neno jingine tena litakayotuimarisha. Utukuzwe wewe, kwa sababu wewe ni Mungu. Sifa na heshima zikurudie kwako. Naomba na kutumaini katika jina la Yesu Kristo, kila mwenye mwili aseme amen. Amen. Amen.